Nilikaa sana, nilivyorudi tu huku nikakuta tayari kashamuoa dada yangu, na pia dada yangu ni mjamzito, yani nimkuta tayari ana mimba ya mtoto wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani kwa haraka haraka kwa kweli niliumia kwa sababu
Wafuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa, mikasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea katika chaneli yetu. This time tuko na brother hapa. Ni brother ambaye kama unavyoona hapo yuko na wake zake bwana, wake zake wawili. Unajua, unaweza ukajiuliza bwana, kuwa na wake wawili ni si tukio la ajabu bwana, si ni kawaida watu wanaoa mpaka wake watano wangapi, lakini hii ya brother imekuwa kama majabu kidogo, kwa sababu ni mtu na dada yake, au sio? Au unakosea hapo?
kawaida.
Okay, sawa, ni mtu na dada yake. Sasa nataka uweze kutufuatilia mpaka mwisho tuweze kujua nini chanzo, ilikuwa kuwaje na mpaka wamefikia hapa. Brother, mambo vipi?
Mambo good.
Fresh.
Fresh.
Sauti kidogo basi, watazamaji wanataka kukusikia hapa. Mambo yanaendaje?
Mambo fresh.
Naona dada yetu pale unacheka tu.
Nacheka vipi mambo?
Fresh, mambo yanaendaje?
Safi, karibu.
Aise, shwari kabisa. Niambie, mambo yamekaaje hapo?
Freshi yamekuwa poa kabisa.
Yamekaa poa kabisa.
Mm.
Poa, mnaniambia kwamba huyo ni brother, ni not brother, ni mume wenu. Mpo serious kweli?
Eh, ni kweli mume wetu.
Eh,
Mm.
Sio kweli bwana.
huyu mme wetu jamani.
Kweli Sumaia?
Sasa nidanganya ili weje? Mme wetu ndo huyu hapa, huyu mdogo wangu.
Mdogo wako kabisa.
Eh,
Huyu ni mdogo wako wangapi yani kutoka kwa kuzaliwa?
huyu mdogo wangu wa tatu huyu.
Watatu, kwamba unazaliwa wewe, anafuata mtu katikati afu anafuata yeye.
Eh,
I say bro, imekaaje hii kwanza?
Yes.
Hebu tupe sauti kidogo kwanza. Watu wanataka kusikia bwana. Imekakaaje hii yani? Nani ulianza kumpenda kati yao hawa wawili?
Yani mahusiano yangu ya kwanza nilikuwa nipo na huyu.
Ulikuwa na bibia hapo.
Toka kitambo, yani kama miaka 7 ya nyuma huko.
Kama miaka 7 nyuma huko.
Toka nasoma huyu ikatokea yani wazazi wake kumpeleka shule ya mbali bodi, akasafiri.
Okay.
Safiri sana, simu wana mahusiano sasa huku hapatikani.
Akapatikana.
Kaa tu nimekaa hivi kijiweni, akapita huko kwenda dukani, katika kumfuatilia, kumomba namba, kuongeongea naye, kuchati naye, basi ikatokea tu ndio hivyo, kama nasema emergency.
Emergency kivipi hapo? Mimi nashindwa kuelewa hapo. Ngoja nikuulize swali kwanza. Japokuwa utanijibu kwa sauti kidogo, watazamaji wanataka kusikiliza hapa bwana. Nataka nikujibu swali kidogo. Mwanzoni hukujua kama Sumaia na bibia hapa ni mtu na mdogo wake?
Amna, sasa nikajua utamne pale nilipanga tu kama vile yani mgeni kwa hiyo ni bila si wanaume ndo tulivyo, tukiona natamani. Kwa hiyo sikujua yani.
Kwamba ulikuwa umepanga tu katika mtaa huo. Okay, sawa. Na ikawaje sasa? Najua ulipanga katika mtaa huo na tayari ushamuona bibie anaenda dukani. Ikawaje hapo?
Nikampata hadi pale dukani pale, nikamuuliza nini unataka, akaniambia kitu fulani, nikatoa na kumnunulia kitu anachotaka. Nikamwambia nisaidie namba ya simu, akanisaidia, tukaona chati chati nini kuongea. Nikamuelezea jinsi mambo yalivyo, nikamfungukia.
Mambo yalivyo yani.
Yeye mwenyewe akakubali, tukaenda hivyo naendelea endelea hadi sasa hivi ndio hivyo tuna mahusiano na nikaamua kumuoa.
Okay, kwa hiyo kwa maana hiyo wewe kutaka kutumia nguvu nyingi, sijui nikinywa maji na kuona kwenye glasi, sijui kimeenda kikashuka, sijui nikilala na kuota wewe, usiku silali. Sasa unalalaje na unasema ukilala unamuota? Ukaamua tu kutoa hela faster tu pap, unataka nini?
Yeah.
Nataka kitu fulani, chukua. Dada Sumaia, wewe kujua kama huyu jamaa yuko na mdogo wako kwa mahusiano mwanzoni kabla huyu kuja?
be. Ewe hapo nilikopo naye, baada ya kukopo naye sikujua. Yeye akaniambia nilikuwa na mpenzi wangu ila akasafiri, lakini sikujua kama mpenzi wake ndo kama mdogo wangu. Eh,
Okay, sawa. Bibie, mbona ukumwambia dada yako bwana kama una mshikaji hapa ili ajue?
Mm. Ah, hapana, siwezi kumwambia kila mahusiano jamani, nimwambie dada yangu hapana. Kwa hiyo mi waga nikiwa kwenye mahusiano sipendagi sana kujionyesha kama nipo na mtu fulani hivi, kwa sipendi.
Okay, sawa sawa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo umeenda shule alafu simu upatikani.
Ya, yani nilivyopelekwa shule na wazazi wangu, yani ilikuwa laini babangu akaamua nibadilishie kwa sababu anajua kuwa sitosoma, nitakuwa nawasiliana sana na watu wa huku Dar.
Ilikuwaje hapo kwanza?
Kwa hiyo nilivyoenda tu huko nje nikawa na laini nyingine, afu ni vigumu sana kuwapigia watu wa huku asilimia nyingi.
Oh.
Kwa hiyo nikawa na deep sana kwa masomo. Ya, ndio hivyo nilipopotezana na mpenzi wangu.
Da, sawa. Umekaa miaka yote na kweli umepotezana na mpenzi wako. Wewe huko ulikokuwepo bwana, ulikuwa mwaminifu kwa asilimia zote kwamba ni unamtunzia mwenzio.
Jamani, nikiwa niko shule niko busy sana na masomo, kwa hiyo siwezi kuwaza mambo ya mapenzi hapana. Kule nilifuata masomo tu, kama mpenzi nilimwacha Bongo.
Si unajua ile mambo ya Monta na Montres?
Hapana, kwa mimi hapana.
Sio kweli bwana.
Kweli.
Eh?
Afu shule nilokuwepo mimi kidogo ya dini. Kwa hiyo yani tulikuwa tuachiwi sana, yani labda
Sana. Mlikuwa mwende kusoma vipindi vya dini poli huko nini? Si unajua tena?
Hapana, yani ni mule mule, yani si unajua shule za wenzetu kidogo wameendelea, yani huku shule kuna misikiti, kama wa kanisa utaenda kanisani, ni umo umo tu.
Umo umo.
Labda mwachiwe mkanunue tu mahitaji yenu ya kutumia tu kwa wiki sawa. Lakini watu wachiwi sana.
Hamna bwana. Kuna vile vidisco vya shule vile yani.
Kweli.
Si unajua?
Hapana, hapana.
Hebu nani funguka bwana.
Kweli, yani ni hivyo. Kwa kweli sijamchiti mpenzi wangu.
Okay, sawa. Na ulivyorudi sasa? The first time kwamba unarudi unakuja kumkuta mpenzi wako yuko pale. Kwanza kabla ya kuuliza hili swali nataka kujua yani ulimkuta akiwa tayari ameshamuoa au ulimkuta ndio yuko kwenye harakati za kumuoa?
Ya, yani mimi nilivyorudi, sababu nilikaa sana. Nilivyorudi tu huku nikakuta tayari kashamuoa dada yangu, na pia dada yangu ni mjamzito, yani nimkuta tayari ana mimba ya mtoto wake. Kwa hiyo yani kwa haraka haraka kwa kweli niliumia kwa sababu sikutegemea kuwa nitakutana na kitu kama hicho.
Na ukuwa na namna hapo.
Nilikuwa sina namna kwa sababu si unajua mapenzi yalivyo, huwezi kukubali tu hapo hapo, lazima kidogo utajishauri, then utachukua hatua.
Okay, bro. At the first time unamwona tu mkeo wa kwanza, mchumba wako wa mwanzo yule, akarudi pap. By the way, kwa sababu huyu alikuwa ni mchumba, alafu huyu alikuwa tayari ushaoa ni mke. Ile unamuona pap, nini ulihisi kwanza?
Yani pale mwili wote uliingiwa ganzi.
Ndio.
Yani sina chochote cha kusema cha kuongea kutoka.
Tuongeze sauti kidogo.
Yani kutoka na huyu nilimpenda sana. Ila kutoka na kuondoka na mimi kwa kusija nika sina jinsi.
Mbona Sumaya unamkata jicho anapokuambia huyu alimpenda sana bwana? Si ni bado mdogo wako huyu? Shida nini?
Roho inauma bwana, seme hivi. Aseme tu kaka, tugonganishe tu hapo.
Sisi alimpenda mwanzo, sasa hivi si ni mtu na mdogo wake.
Haya.
Kwamba inakuwaje sasa hizi yani sasa? Hebu tuendelee sawa, kutokana na kwamba huyu ulimpenda sana ndo hivyo kwamba uzalendo ukakushinda.
Uzalendo ukanishinda. Alivyoondoka na akapatikana mwenyewe mwanaume kukaa kuvumilia kaa nimeshindwa. Ndio nikaamua
Achukua chuma hicho.
tembea na huyu na hapa alipo ana mimba. Kwa hiyo siwezi kaikataa damu yangu. Nikaamua kutoa barua na kumuoa.
Okay, sawa. Dadangu hapo ulipokuja kwa mchumba wako, hapo ulikuwa hujui kama anayemuoa ni dada yako?
Yeah. Yaani mimi ya kipindi ambacho nipo shule ananipigia simu mama ananiambia dada yako amepata mchumba, anaolewa, sijui mjamzito. Yaani nilifurahi kwa sababu si unajua hamna mtu ambaye hapendi dada yake afanikiwe.
Yes.
Nilifurahi sana kipande fulani, ila sikujua kama anamuoa ni mpenzi wangu mimi.
Okay, sawa sawa.
Sawa, baada ya nikapata kidogo likizo nabidi nirudi. Sasa nilipokuwa ndo narudi nakuta dada yangu ni mjamzito, ananiambia shemeji yako atarudi hivi karibuni, kaenda kazini sijui nini, nikamwambia sawa. Na kuja kuoneshwa ndo huyu, yani sio siri, niliumia yani namwangalia mara mbili mbili, ni yeye au sio yeye. Yani niliumia. Kwa hiyo nilipopata chance ya kukaa mimi na yeye inabidi nikamuuliza kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini? Anasema hapana, sikujua. Nikasema hapana, unajua kama mimi nilikuwa nakupenda, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa hiyo kidogo tulielewana, ndo hivyo mpaka leo tupo wote.
Sawa, najua mlielewana. Sasa ugumu unakuja hapa bwana. Namna ya wewe kwenda kwa Sumaia kumwambia bwana Sumaia, huyu alikuwa ni mchumba wangu mwanzo, kumwelekeza akakuelewa. Yaani Ulichukua muda gani na ilichukua ugumu gani na ilikakaaje hapo? Maana ni ngumu hiyo.
Yaani kwa kuwa dada yangu pia alikuwa anajua kama kuna mtu alikuwa anampenda sana, yani alikuwa anampenda hadi babangu akaamua nihamishe huku kunipeleka nchi za nje kusoma kwa sababu alijua kama mwanae ataharibikiwa kwa sababu kuna mvulana alikuwa anampenda sana. Kwa hiyo dada yangu alikuwa anajua, ila tu alikuwa hajui ni nani, kama ni huyu au mtu mwingine. Kwa hiyo baadaye mimi niliona sasa hapana, kwa nini niumie? Nikamwambia dada, kuna mtu ambaye alikuwa hadisia kuwa anampenda sana, ndio huyu mumeo ambaye alikuwa ananiambia, kwa nini sasa hukuniambia mapema? Nikamwambia dada, hata hivyo siwezi kuvumilia. Siwezi kuvumilia nikuone kama wewe una enjoy na mpenzi wangu dada. Yaani nikawa namwambia dada yangu akaelewa hisia zangu kimapema zaidi. Na ndo akakubali matokeo na mimi akanioa, ndo tupo wote hapa.
Ase, eti umekuwa nchi za nje, sema tu nilikuwa Kenya bwana. Hapo Kenya nako ni nchi za nje bwana.
Kweli kabisa.
Eti hapo napo ni nchi za nje, unaenda na basi tu.
Jamani.
Eh?
Hapana, nilikuwa huko nasoma. Sasa nihitaji hadi kwa sehemu lokuwepo iliweje?
Hapo mpaka na pikipiki unafika ise.
Hapana.
Unafika sasa unabisha nini?
Kweli.
Sawa. Sister Sumaya, mdogo wako anakuja mara ya kwanza kukwambia huyu ni mume wangu. Alafu ukiangalia una ujauzito wake tumboni mwako. Alafu ukiangalia tayari ushamtambulisha nyumbani. Unajisikiaje kwanza na ikikaje?
Yaani nilijisikia vibaya, vibaya sana. Kwanza niliumia, afu niliteseka, afu mpaka nimepata presha ya mimba.
Presha ya mimba inakaaje hiyo?
Presha ya mimba si moyo kwenda mbio na kutetemeka ghafla hivi.
Ah, sawa sawa sawa.
Alivyokuja nimempokea. Mume wetu ndo alikuwa katoka tena. Mzee baba. Baada ya kurudi mdogo wangu namuona pozi limeisha, ile furaha mimi naye yote ikapotea.
Ah.
Ikapotea. Akasema ndo mume wako, nikamwambia yeye ndo mume wangu. Akaniambia je, mimi huyu nilikuwa na mahusiano naye. Nikamwambia kwanza ishia hapo hapo. Kwanza niangalie hali yangu. Wewe ushanikuta mimi nipo kwenye ndoa yangu. Kwa jigana nataka kuichafua ndoa yangu ghafla ghafla. Umekuja hapo umekurupuka unasema mpenzi wako ilikuwaje? Hapo ndo tukaanza.
Songo mbingu hapo sasa.
Ehe, bifu ndo kuanzia hapo. Bwana huyu nikimwambia ilikuwaje ananivicha. Huyu naye mdogo wangu nikimwambia hivi ananivicha. Hatima yake siku mimi nikafunga safari. Nikaenda kwenda kwa mamangu mkwe kumhadisia. Mamangu mkwe akaniambia sio kweli. Hebu kwanza niitie Abduli aje kwanza. Nikaambia sawa. Nikampigia simu Abduli akaniambia mimi nipo kazini, nitakuja kesho. Nikamwambia haiwezekani kuja kesho. Mimi sirudi huko nyumbani mpaka uje.
Yes.
Akaniambiaje? Nitakuja. Bwana huyu kaja pale saa 1. Huyu mdogo wangu mimi huyu kajificha nyuma ya nyumba. Anakaa anatusikiliza mle ndani. Nikamwambiaje? Mama, mimi nimekuja hapa niangalie na hali yangu. Abdul anasema yeye alikuwa mpenzi wake nani mdogo wangu siku nyingi. Hivi mama ni kweli au uongo? Huyu bila aibu pale pale kasisitizia kwa mamangu mkwe kweli. Yaani kweli bila aibu.
Mdogo wako ndo anakazia au
Huyu mume wangu naye si ndo kanisisitizia pale mbele ya mama mkwe, mimi na lile tumbo jasho lilinitoka. Yaani ilikuwa hatari. Mama mkwe pale anajibu. Abduli akaulizwa kweli, akasema kweli. Kwa hiyo chagua hapa wote unapenda, yeye mimi napenda. Nikamwambia kwa hiyo hapa mimi nirudi nyumbani au nibaki hapa? Jibu la kwake akasema hapa baki mtu. Natoka nje, yani tulikuwa tuna maongezi kidogo tu siwezi kumalizia familia mingine. Natoka nje namkuta mdogo wangu. Mdogo wangu namuuliza vipi, mbona umekuja hadi huku? Mimi mbona huku napajua siku nyingi kabla kwako wewe. He? Yaani hapo ndo nilipoishiwa hadi pause kabisa.
Kwamba kumbe wanakujua sasa huko.
Anapajua.
Okay, sawa. Bro, wazazi kwanza walisemaje mara baada ya kuona hivi sasa?
Wazazi walivyoona tukio hili wakaamua kuniita na kuniweka chini na kuniuliza. Umeona? Huyu bwana ndio hivyo umeweza kumpa mimba. Huyu
Siseme usema mke wangu.
mke wangu, umeona, mke mkubwa.
Mke mkubwa bado analilia.
Japokuwa mahusiano yalianza na huyu kwa kiu ndo wa kwanza kumuoa, sema mke mkubwa.
Inabidi tu achukue nafasi yake ya ukubwa yani. No way out.
Basi wakaniita chini na kuniuliza, nikamwambiaje, sawa mimi nimempa mimba. Lakini huku naye bado
Bado unampenda.
nampenda. Kwa hiyo basi mimi hapo kikubwa wote wawe wake zangu, ni wawe wote wawili wapendane.
Sawa. Wazazi wakakubali fresh.
Wazazi wakasema sawa.
Sasa wazazi wenu sasa, wazazi wake wamekubali, wazazi wenu sasa. Kwanza ilichukua, yani ilikuwa kwaje mpaka mkaenda kuwaelekeza bwana sisi tuko pamoja hapa?
Kwa mama unajua yuko sana upande na watoto zake. Kwa mama sawa alikasirika, lakini pia akachukulia nisije nikawapoteza watoto wangu. Kwa hiyo huwa na yeye akapotezea. Ila kwa baba ndo baba huwa bado kidogo yupo kwenye shida na sisi. Yaani sana sana ni mimi, kwa sababu anaona amepoteza gharama zake nyingi. Alafu pia anaona kama anamharibia dada yangu maisha, kwa sababu anaona labda mimi nimekuja kumvurugia ndoa yake. Kumbe hapana jamani, ni mapenzi ndo alonivutia kwake, na pia ni moyo umenisukuma sana. Kwa hiyo siwezi kumwacha mpenzi wangu kisa eti ameolewa anakaa na dada yangu, hapana.
Na nyie mna enjoy kabisa saizi.
Tuna enjoy sana tu.
Na enjoy hivyo hivyo.
Yeah.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Ah, I say, mimi nitaamini vipi kama mna enjoy?
Tuna enjoy jamani, unaona tuonaje? Hamna ambayo mwenye moyo roho ya kukasirika, sura ilokunjana, yani tupo happy, tuko happy sana.
Tupo hivyo.
Mkitaka kwenda ukweni mnaenda.
Popote, kwa sababu kweli na mimi najulikana, yeye anajulikana na mimi najulikana pia.
Yeah. Okay, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, tuko hapa na watu hawa watatu ambao tulikuwa tukizungumza nao. Ni watu ambao waliingia katika mahusiano ya kindoa kabisa, mtu na dada yake, na ni mtu mmoja ambaye alipata kuweza kuwaoa. Jambo usilolijua ni kwamba hakutambua mpaka ameweza kufanya hivyo. Najua yatakuwepo mambo mengi zaidi, kutakuwa kuna vitu vingi zaidi, lakini ni kwamba uendelee kubaki katika chaneli yetu. Ni channel ya msingi, channel ambayo itakuletea mambo makubwa na mengi zaidi. Ni kweli.